Naivasha wamekuwa wakikumbana na mizoga ya punda, ishara kwamba wakazi hapa na viungani mwake huenda wakawa wanakula nyama hii ya punda.
Tulikuwa tunaomba wafunge nyama za kuenda Nairobi na kutoka Nairobi. Naivasha ichinje nyama zao ili tupate kuona kama tunaweza pata nyama za punda kama zinakuliwa hapa Naivasha, kwa sababu tuko na maswali mingi. Nyama aidha zinakuliwa hapa Naivasha ama zinakuliwa Nairobi, kwa sababu hii inaonekana ni order, somewhere order.
Ni taswira inayoibua maswali mengi kuhusu nyama hii, wakishuku kwamba huenda ni biashara inayotekelezwa na wengi.
Sasa hata tumeshindwa la kuomba juu sasa kama polisi iko hapa, eh? Security hapa ni tight, eh? Eh? Sasa ni wapi ingine tunaweza punda? Yani wamechijia mpaka polisi ndani. Ukiangalia kama punda za hii wiki ingine zilichijiwa kwa gate ya prison, Kwa jela kubwa ya Naivasha. Hapo kwa gate kunakuwa na security. Hapa barabara ni moja ya kuenda Naivasha hapa town, na ndio punda hiyo nyama zimepitiwa.
Ni eneo ambalo punda hutumika sana katika usafirishaji wa maji, kitendo ambacho wenyeji wameapa kufanya maandamano kulaani kitendo hicho. Na sasa serikali inapania kuunda jopo la kuchunguza asili ya kitendo hiki.
I do appeal to members of the public who may have information on what is happening, especially this issue about slaughtering of donkey meat, to use all the avenues open possible to give us this information.
Yote 9, 10 ni nyama hizi huishia katika sahani ya nani? Na je, ina madhara yoyote? Na nani atakayetegua kitendawili hiki? Lulu Hassan, KTN.